Kwingineko, thubutu na mtakiona ndio onyo kutoka kwa wandani wa kisiasa wa naibu rais Rigathi Gachagua kufuatia mpango mpya wa kumng'atua afisini, huku akipuuzilia mbali madai yote yaliyotolewa dhidi ya Gachagua kama kumhujumu rais na mipango ya serikali. Wandani hao wa Gachagua wakiongozwa na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga wanateta kuwa hiyo ni njama tu ya kisiasa kumdhalilisha naibu rais na hawatakubali. Na kama mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Chris Thairu anavyoripoti, kuna ripoti kwamba wafanyakazi wakuu watatu katika afisi ya naibu rais wanachunguzwa kwa madai ya kufadhili maandamano dhidi ya serikali.
Huku mipango ya kumng'atua afisini naibu wa rais Rigathi Gachagua ikiwa sio uvumi tena, bali imekwepo kwa wiki kadhaa sasa, washirika wake wa kisiasa sasa wameibuka kwa meno ya juu dhidi ya jaribio hilo.
That is an affront towards the mountain, and it is really an attack on us as a people. And we will not take it lying, but it has its consequences. Whoever feels that that is the way to go, we kindly tell them, bring it on.
Kwĩ ihinda rĩa kwaria na kwĩ ihinda, this time nĩ ihinda rĩa president gũikara thĩ eurie, ndĩrathondeka cabinet, ndĩrathondeka ũnao, nĩkĩ kĩratũmĩte, which were my gaps, tondũ ena mĩaka 2 ĩrĩa arakorirwo arora arona gaps iria nacio thĩinĩ wa thirikari yake.
Kulingana na wandani wa Gachagua, madai yote yanayoelekezwa kwake ikiwa ni pamoja na kuhujumu bosi wake Rais William Ruto na hata misimamo anayochukua dhidi ya serikali wakati wa mikutano ya baraza la mawaziri hayana misingi wowote.
The finance bill, I think we should be clapping for that man, because the finance bill ultimately was rejected by Kenyans. And it says he has a connection with the ground as opposed to those people who went to parliament to represent people but no longer represent people but represent an individual who tells them what to do. This is very, very unfortunate.
Kahinda-inĩ gaka tiga president ona kumĩra barabara ũguo arathiĩ kũrũgama ngari-inĩ kana engagement icio nacio, tondũ nĩ ena forum ya Mombatha.
Baadhi ya wale wanaoshinikiza Gachagua kuondoka kwa wingi wanatoka Mlima Kenya kwa nia ya kurithi kiti hicho iwapo mipango ya kumng'atua Gachagua uongozini itafaulu.
But I would want to say that as a wise politician, I do not see the president going along that kind of way.
Naibu Rais amepanga kupeperusha mahojiano ya moja kwa moja kwenye runinga na vituo vya redio vya lugha ya kutoka eneo la Mlima Kenya Jumapili hii ili kuondoa dukuduku zozote ambazo zinamwandama kisiasa.
We are honest, straightforward people. The only thing we hate is betrayal. That we hate. Sisi ni marafiki wazuri.
Haya yanajiri huku ripoti zikienea kwamba baadhi ya maafisa wakuu katika ofisi ya naibu rais wanachunguzwa kuhusu madai ya kufadhili maandamano yanayoendelea dhidi ya serikali. Kuna mazungumzo pia kwamba hivi karibuni ofisi yake inaweza kosa pesa kama ilivyokuwa wakati wa utawala wa zamani kati ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na naibu wake wa wakati huo William Ruto. Je, ndoa hii ya Ruto na Gachagua itadumu hadi mwaka 2027 na kuendelea? Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Ukiyatafakari hayo huku taifa likijia